Mbali tumetoka na mahali tumefika, ndiyo maana ninatambua kwamba wewe ni Ebeneza. Sio kwa uwezo wangu, ila ni kwa uwezo wako.
Hamjamboni kanisa, Bwana asifiwe na karibuni kwa matangazo ya siku ya leo tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka wa 2015. Tunaanza kwa mafunzo ya Biblia kwa wanaume wetu. Mafunzo yetu ya Biblia hufanyika kila siku ya Jumapili kuanzia saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Kwa vijana wetu, mafunzo yetu ya Biblia hufanyika kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 12 hadi saa 1:30 jioni. Na kwa sasa tunafanya kitabu cha Yohana Mtakatifu. Kwa wanawake wetu, mafunzo yenu ya Biblia hufanyika siku tatu kila wiki. Siku ya Jumanne kuanzia saa 4 hadi saa 6 mchana, na kikundi hicho kinafanya kitabu kiitwacho God, Where Are You When Bad Things Happen. Kikundi cha Jumamosi kuanzia saa 2 hadi saa 4 asubuhi. Kikundi hicho kinafanya kitabu kiitwacho Building a Lasting Marriage. Na mwisho ni kikundi cha siku ya Jumapili ambapo mafunzo huanzia saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Kikundi hicho kinafanya kitabu kiitwacho Turning Our Hearts to God. Sote tuomba kujiunga na vikundi vya Biblia ili tusome neno lake Mwenyezi Mungu na kupata baraka moja kwa moja. Ndugu na dada wapendwa katika Yesu Kristo, tangazo hili ni maalum kutoka kwa kamati ambayo inaandaa ukusanyaji wa shilingi milioni 200 kwa siku 200 ni kwa ajili ya kumaliza ujenzi wa kanisa hili. Kamati hiyo ikiongozwa na ndugu yetu Bwana Steve Nzonzi inasema ni asante ni kwa sisi sote, maana tumeendelea kutoa vizuri, tumeendelea kutoa ahadi zetu ni kwa ajili ya kutoa, na mpaka sasa ni siku chache tu na tupate zawadi ya kwanza ya kutoa kwetu ambayo ni generator, itatusaidia wakati hatuna nguvu za umeme. Tuendelee kutoa na kutoa zaidi ni kwa ajili ya kazi yake Mwenyezi Mungu, na ninakuelezea kwamba shuhuda zimeanza kuingia, manake wale wametoa wameanza kuona mkono wake Mwenyezi Mungu kwa kazi zao na mali yao na vitu vyao. Tuendelee kutoa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yake Mwenyezi Mungu. Kwa wanawake wetu wapendwa, tena tangazo hili ni muhimu na ni kwenu nyinyi nyote. Tarehe 14 mwezi wa Februari mwaka huu kuanzia saa 7 hadi saa 10 hapa AIC Milimani mtakuwa na kongamano lenu la kwanza, yani Ladies Fellowship. Mtakuwa mnajifunza kutoka kwa kitabu cha Ruthu mlango wa 2 na mada yake itakuwa ni Faith in Action. Kiongozi wa mazungumzo hayo atakuwa ni dada yetu mpendwa mtumishi wa Mungu Pastor Rachel Mwaka. Nyote mwakaribishwa. Ndugu na dada wapendwa, je, umeketi hapo na wewe ni mwalimu wa shule ya Jumapili, yani Sunday School? Je, uko na wito wa kufunza watoto wa shule ya Jumapili? Tangazo hili ni kwako. Mchungaji wa watoto wa Sunday School Pastor Rachel Mwaka anatoa wito ni kwa wale wote ambao ni walimu wa Sunday School au wako na wito wa kusomesha watoto wa Sunday School, wapeleke majina yao kwa ofisi yake, wakitangaziwa kwamba kuanzia tarehe 14 mwezi ujao kwa wiki 8 mtawalia kutakuwa na mafunzo ya walimu wa Sunday School. Nyote mwakaribishwa. Kwetu kanisa tena, je, wewe uko na mafunzo au wito wa kufunza baadhi ya vikundi vyetu vya CED kanisani? Unaweza kuwa wewe ni mwalimu wa battalion, mwalimu wa cadet, mwalimu wa star, mwalimu wa ushirika, mwalimu wa vijana. Tangazo hili ni kwako. Jumapili ijayo tarehe 1 mwezi wa Februari mwaka huu, baada ya ibada ya Kiingereza, kutakuwa na mkutano katika ofisi ya mchungaji wa Sunday School na wanawake Pastor Rachel Mwaka. Tunaomba kupatiana majina yetu na kuhudhuria mkutano huo, ni kwa ajili ya utukufu wa jina lake Mwenyezi Mungu. Kanisa, ni hayo tu kwa leo kutoka meza ya matangazo ya Milimani Media. Twatakia wiki njema yenye baraka zake Mwenyezi Mungu.
Umbali tumetoka